Hivi sasa watoto njiti hatuna sababu ya kuwasafirisha kwenda Bombo, wanahudumiwa hapa. Hata sasa nimetembelea wodi hii, nimekuta pale pana watoto karibia 4 wanaendelea kupata huduma hiyo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea mazingira mazuri ya kushirikiana na wadau pia. Tumie fursa hii niwashukuru sana wenzetu wa taasisi ya Doris Mollel, wanafanya kazi kubwa ndani ya nchi hii, na naomba Watanzania wenzangu, viongozi wenzangu, tuwaunge mkono taasisi hii. Wanatusaidia sana kuokoa maisha ya watoto kwa kushirikiana na serikali yetu ambayo imewekeza sana kwenye hospitali hii.
Imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vifo vya watoto wachanga, ambapo kabla ya kuanzishwa kwa wodi hii watoto hawa ambao walikuwa na changamoto baada ya kuzaliwa tulikuwa tunawasafirisha kutoka Handeni kuwapeleka hospitali ya rufaa ya mkoa zaidi ya kilomita 60. Na ukilinganisha pia tuna changamoto ya gari la kubebea wagonjwa hapa, kwa hiyo baadhi ya watoto walikuwa wanapoteza maisha akiwa njiani, lakini pia ilikuwa inaongeza gharama kwa familia mbalimbali. Kwa hiyo uanzishwaji wa wodi hii ya watoto njiti kwa kiasi kikubwa imesaidia jamii, lakini pia imeturahisishia sisi kwenye utoaji wa huduma na kupunguza vifo vya watoto wachanga.
Sasa hivi kweli sio kama hali ya zamani. Zamani ilikuwa kidogo inasuasua. Wazazi kwa wazazi, upande wa wazazi, yani kwa kweli wanaboresha vizuri sana. Pia wanapata huduma haraka, wanajaliwa, wagonjwa wanapata matibabu vizuri.